Nami ni Halima Nyanza nikiwa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Chama cha wanasheria nchini Kenya LSK cha mshutumu mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa kusitisha kesi kubwa za ufisadi nchini.
Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lapiga kura kulaani hatua ya Urusi kunyakua maeneo manne ya Ukraine. Lakini mataifa ya Afrika yamepigaje kura hiyo?
Nchi za Kiafrika zimeamua kuwa na maamuzi yake binafsi tofauti na zamani kwa sababu ya itikadi kubadilika, upepo wa kidemokrasia kubadilika. Nchi za Kiafrika zimeamua kuchukua mirengo tofauti tofauti katika masuala haya ambayo yanagawanya dunia.
Rais Yoweri Museveni wa Uganda awaonya waganga wa kienyeji dhidi ya kutibu watu walio na dalili za ugonjwa wa Ebola. Tutakuelezea kwa nini zuio hilo linatiliwa mkazo.
Na kijiji kimoja katika jimbo la Maharashtra nchini India chatangaza uhuru kutoka kwa uraibu wa kisasa wa televisheni na mtandao wa simu angalau kwa masaa kadhaa kila siku. Je, wewe unaweza kukaa bila kutizama TV na kutumia simu?
Kwa upande wa simu siwezi kusema exactly ni muda gani, kwa sababu kazi zangu nyingi zinahusisha simu.
TV sio sana, huwa nagawa muda, lakini kwenye swala la simu ambalo na internet.
Mimi kwangu mimi kwanza naweza nikapata depression.
Leo hii katika michezo, Somalia na Sudani Kusini zimefuzu kucheza fainali ya AFCON mwaka 2023 kwa vijana walio chini ya umri wa miaka 17. Na timu ya Arsenal imesafiri kucheza ligi ya Europa bila mshambuliaji wake Gabriel Jesus. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Isaac Mena katika makala ya michezo na wachezaji wakati ukiwadia.
Kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Jina langu ni Hamida Abubakar. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi yake ina asilimia 10 pekee ya kile inachohitaji katika masuala ya ulinzi wa angani ili kujikinga na mashambulizi ya Urusi. Volodymyr amewaambia wabunge wa Ulaya kwamba anatarajia kuungwa mkono zaidi, ikiwemo hatua kutoka Ufaransa na Italia. Hii ni baada ya Ujerumani kuahidi kutoa mfumo wa hali ya juu wa ulinzi wa anga na Marekani kuthibitisha kutoa mfumo mipya ya silaha za angani. Wakati huo huo, wanachama 14 wa jumuiya ya kujihami NATO na Finland wametia saini makubaliano ya pamoja ya kununua vifaa vya ulinzi wa angani ili kuboresha ulinzi wa anga ya Ulaya. Katika hafla ya kutia saini, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Christian Lambrecht alieleza manufaa ya makubaliano hayo.
Damit kommen wir unserer gemeinsamen Verantwortung für die Sicherheit auf unserem Kontinent einzustehen, gemeinsam nach.
Huu ni mtazamo wa pamoja kwa uwajibikaji wetu wa pamoja kwa usalama wa bara letu.
Dies tun wir dadurch, dass wir unsere Ressourcen bündeln, politische, finanzielle und auch technologische Synergieeffekte zu erzielen und so den europäischen Freiraum im Bereich der
Tunafanya hivyo kwa kuunganisha rasilimali zetu ili kuwafikia malengo ya ushirikiano wa kisiasa, kifedha na kiteknolojia, na hivyo kuziba pengo la Ulaya katika ulinzi wa ardhini na angani. Kitu muhimu ni kuweka akiba ya ununuzi kwa kutumia bei ya chini kutokana na idadi kubwa ya silaha zinazoingizwa.
spürbar zu schließen. Und ganz wichtig, wir sparen Kosten mit der Beschaffung durch die Nutzung von Skaleneffekten aufgrund der höheren
Pia tunapunguza gharama za utumizi, kwa hiyo itamnufaisha kila mmoja.
Die Betriebskosten, also für alle eine Win-Win-Situation, und deswegen werden wir erste.
Mamlaka nchini Somalia imethibitisha kukamatwa kwa Ahmed Mumin, mkuu wa chama cha wanahabari anayeshutumiwa kwa kukosoa maagizo mapya ya kuripoti kuhusu kundi la wanamgambo la Al-Shabaab. Katika taarifa, wizara ya habari ya Somalia imesema Mumin anazuiliwa kwa madai ya usalama na sio kuhusiana na kazi yake kama mwanahabari. Taarifa za kukamatwa kwake zimezua hasira na lawama kutoka kwa wanahabari na makundi ya kutetea haki za binadamu ambao wametaja kuzuiliwa kwake kama jaribio la kuzuia uhuru wa wanahabari. Wizara ya habari ya taifa hilo imeitaka ofisi ya mwendesha mashtaka kuipatia ushahidi wa kumkamata katibu huyo mkuu wa muungano wa wanahabari. Wanataka kesi hiyo iharakishwe huku kukiwa na wito wa kuachiliwa kwake. Ahmed Mumin alikamatwa Jumanne jioni katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mogadishu akielekea nchi jirani ya Kenya. Maelfu ya wanafunzi wa shule za upili wamesusia kufanya mtihani wa kitaifa katika eneo la kaskazini mwa Ethiopia, mkoa wa Amhara. Hatua hii inajiri wakati mamlaka ikianzisha hatua mpya za kukabiliana na kile walichokiita janga la kukithiri kwa udanganyifu. Taarifa ya mwandishi wa BBC kutoka Addis Ababa, Kalkidani Beltal, inawasilishwa na Ann Ngugi.
Mwanafunzi mmoja ameuawa huku baadhi ya maafisa wa usalama wakijeruhiwa katika ghasia zilizotokana na uamuzi huo. Taarifa ya Wizara ya Elimu ya nchi hiyo haijatoa sababu yeyote ya wanafunzi hao kukataa kufanya mitihani. Kulingana na takwimu rasmi, zaidi ya wanafunzi 12,000 wa shule za upili wamekataa kufanya mitihani ya kitaifa ambayo itasaidia kubaini iwapo watajiunga na vyuo vikuu nchini humo. Mwaka huu serikali ya taifa hilo imesajili zaidi ya wanafunzi 500,000 katika vyuo vikuu mbalimbali, ikiwa ni awamu ya kwanza ya zoezi hilo ambapo walipigwa marufuku kutumia simu za mkononi na mitandao. Uvujaji wa mitihani unaofanywa wakati mwingi na wanaharakati wa kisiasa umekuwa wa kawaida katika miaka ya hivi karibuni. Maelfu ya wanafunzi wa ziada wanatarajiwa kufanya mitihani hiyo katika awamu ya pili ya mitihani inayoanza Alhamisi. Hata hivyo, mitihani haitopelekwa katika eneo lenye mapigano.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakar kutoka studio zetu Nairobi. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Radio Kwizera Ngara Tanzania, Gulf Radio Kendu Bay Kenya na Radio Muungano huko DRC. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kupitia mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo kuna nami Roncliffe Odit, mwenzangu ni Halima Nyanza.
Nam, basi tuanzie nchini Kenya ambapo chama cha wanasheria LSK kimemshutumu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kwa kusitisha kesi kubwa za ufisadi. Katika mkutano na wanahabari mapema hii leo, rais wa chama hicho Eric Theuri amedai kwamba wasifu na historia ya baadhi ya washukiwa ambao kesi zao zimefutwa hivi majuzi zinaibua maswali mengi kuhusu uhalali wa hatua hiyo. Kutoka Nairobi, Jamhuri mwa Vyombo anaripoti zaidi.
Mjadala kuhusu iwapo kuna nia ya dhati ya kupambana na ufisadi nchini Kenya umeibuka upya baada ya mwendesha mashtaka mkuu wa nchi hiyo Bwana Noordin Haji kuondoa mashtaka dhidi ya baadhi ya wanasiasa na maafisa wengine waliokuwa wanakabiliwa na kesi nzito nzito wakituhumiwa kuhusika na upotevu ama ubadhirifu wa kiasi kikubwa cha fedha za walipa kodi. Mchana leo chama cha mawakili nchini Kenya LSK kimeongeza kauli yao wakihoji ni kwa misingi gani kesi hizo zimedondoshwa. Wakielezea wasiwasi wao kuhusiana na mwenendo huu, Rais wa LSK Bwana Eric Theuri amedadisi sababu kuu ya hatua hiyo kwamba imejigawa katika pande mbili, ama kuendeleza upatikanaji wa haki kwa raia au upindishwaji wa haki dhidi ya umma.
The Law Society of Kenya is alive to the fact that before any prosecution is commenced, the DPP reviews the file under the decision to charge guidelines and only approves the charges if the investigations reveal a probable case against the suspect.
Chama cha wanasheria nchini Kenya LSK kinatambua kwamba hata kabla ya shauri kuanza kusikilizwa mahakamani, mwendesha mashtaka analipitia upya jarida la mashtaka akiongozwa na vigezo vilivyowekwa kumsaidia katika maamuzi ya kuendelea na kesi hiyo.
This is a sacrosanct duty that the Constitution placed upon the office of the DPP to ensure that the public interest is protected and the criminal process is not used for other motives.
Kisha anaamuru iendelee pale anapoona uchunguzi umebainisha kwamba mshukiwa ashtakiwe rasmi. Hii ni hatua kubwa ya kikatiba kuhakikisha kuwa haki na maslahi ya umma yamelindwa ipasavyo na kuhakikisha kwamba mchakato wa kisiasa hautumiwi visivyo.
We are therefore alarmed by the recent decisions by the DPP as they point to either two very disturbing scenarios.
Kwa hivyo tumeshtushwa sana kuona maamuzi haya ya sasa ambayo yanaashiria mambo mawili. Moja, kwamba mashtaka hayo yalifunguliwa kwa nia fiche ambayo malengo yake yashatimia au yamepitwa na wakati, ama kwamba mwendesha mashtaka ameondoa kesi hizo kusaidia upindishwaji wa haki.
One, that the prosecutions were mounted for ulterior purposes whose end have been achieved or overtaken by events, or two, that the DPP has withdrawn the cases to aid an ulterior motive.
Kwa vyovyote vile, wengi wa waliokashifu hatua hiyo wameitaka ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu kujieleza kikamilifu kwa nini wamechukua hatua hiyo. Jitihada zetu za kumpata mkurugenzi huyo wa mashtaka ya umma hazikufauli mpaka wakati tunakwenda hewani. Hata hivyo, katika taarifa yake ya awali, Bwana Noordin Haji aliashiria kuwa ofisi yake imelazimika kusitisha baadhi ya kesi za ufisadi dhidi ya wanasiasa na maafisa wengine wa ngazi ya juu kutokana na ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Miongoni mwa walioondolewa mashtaka ni mkurugenzi wa zamani katika shirika la kawi nchini Kenya Bwana Ben Chumo na mwanasiasa aliye katika chama tawala Bi Aisha Jumwa miongoni mwa wengineo. Baadhi ya wahusika hao ambao kesi zao zinahusiana na masuala ya ufisadi wameshateuliwa katika orodha ya wale waliopendekezwa kushika nyadhifa za makatibu wakuu serikalini miongoni mwa ajira nyinginezo. Kenya ni miongoni mwa mataifa ya Kiafrika yanayotajwa kukabiliwa na janga kubwa la ufisadi, ikishikilia nambari 128 kati ya mataifa 180 katika ripoti ya shirika la Transparency International ya mwaka jana, kiashiria cha ufisadi katika sekta ya umma.
Shukran sana Jamhuri mwa Vyombo kwa taarifa hiyo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema nchi yake ina 10% tu ya uwezo wa ulinzi wa anga kujilinda na mashambulizi ya Urusi. Akihutubia wabunge wa Ulaya, Rais Zelensky amesema anatarajia kuungwa mkono pamoja kutoka kwa nchi za Ufaransa na Italia. Matamshi yake yanakuja wakati Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan wakifanya mazungumzo ya moja kwa moja nchini Kazakhstan kujadili vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amependekeza kuwa serikali yake huenda ikalazimika kujenga bomba la mafuta na gesi kupitia Uturuki badala ya Ukraine kama ilivyo kwa sasa. Akizungumza baada ya kufanya mazungumzo na rais wa Uturuki nchini Kazakhstan kwenye mkutano wa marais wa nchi wa mataifa ya bara la Asia, Rais Putin amesema kuwa uamuzi huo unaweza kusaidia usambazaji wa mafuta na gesi mbali na kudhibiti bei ya bidhaa hiyo muhimu. Rais Erdogan hata hivyo ametetea ushirikiano wa serikali yake na Urusi kama mwanachama wa muungano wa NATO. Rais Putin ametaja Uturuki kama taifa ambalo linaaminika kupitishia bomba la gesi hadi mataifa ya muungano wa Ulaya. Amesema serikali yake itajenga kiwanda cha gesi nchini Uturuki. Rais Putin amesema kuwa bomba hilo la gesi na kiwanda litasaidia sana kudhibiti soko la nishati duniani.
В ходе работы этого хаба, который мы
Katika juhudi za kujenga bomba hilo na kiwanda hicho, kwa pamoja tutakuwa na mfumo wa kusambaza gesi, pia kusaidia kudhibiti bei, kwa sababu swala la gharama ya mafuta na gesi ni muhimu sana. Bei ya sasa iko juu sana, tunaweza kusaidia kupunguza bei hiyo hadi kiwango cha zamani bila mwingilio wowote wa kisiasa.
нормальном рыночном уровне, без всяких.
Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepiga kura kwa wingi kulaani jaribio la Urusi la kunyakua maeneo manne ya Ukraine. Azimio hilo liliungwa mkono na nchi 143 huku nchi 35 ikiwa ni pamoja na Uchina na India yakikosa kushiriki. Hata hivyo, mataifa ya Kiafrika yaligawanyika wakati wa kura hiyo. Mataifa 19 kati ya mataifa yaliyosusia kura hiyo ni mataifa ya Kiafrika, ikiwemo taifa la Eritrea ambalo lilikuwa limepiga kura kupinga azimio la Umoja wa Mataifa kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Mataifa mengine ya Afrika ni pamoja na Burundi, Ethiopia, Rwanda, Sudan, Sudan Kusini, Tanzania na Uganda, huku balozi wa Djibouti akikosa kuhudhuria kikao hicho cha Umoja wa Mataifa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kenya na Somalia ziliunga mkono azimio hilo la Umoja wa Mataifa la kulaani matendo ya Urusi nchini Ukraine. Kiongozi wa muungano wa NATO Jens Stoltenberg amesema kuwa azimio hilo limetuma ujumbe muhimu kwa serikali ya Urusi.
The vote in the UN was a clear condemnation of the illegal
Kura katika baraza la Umoja wa Mataifa kulaani uamuzi wa Urusi wa kunyakua maeneo kadhaa ya Ukraine ilikuwa ya uwazi, mbali na kutoa wito kwa Rais Putin kubadilisha maamuzi yake na kuheshimu uhuru na mipaka ya taifa la Ukraine.
Russia, President Putin, reverse his decisions and respect the territorial integrity of Ukraine. Territories on Russia, President Putin to reverse territorial integrity of Ukraine.
Wakati huo huo, rais wa Ukraine Vladimir Zelensky amesema kuwa taifa lake limepata 10% pekee ya kinachohitaji ili kukabiliana na mashambulio ya anga kutoka kwa wanajeshi wa Urusi. Rais Zelensky ameiambia bunge la Ulaya misaada zaidi kutoka kwa serikali ya Ufaransa na Italia. Tangazo hilo limejiri baada ya Ukraine kupokea vifaa vya kukabiliana na mashambulio ya anga kutoka Ujerumani, huku serikali ya Marekani ikitangaza kuwa itaipa jeshi la Ukraine vifaa na makombora ya kurushwa kutoka ardhini ili kukabiliana na mashambulio hayo ya anga. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Christine Lambrecht ameelezea umuhimu wa mkataba huo.
Damit kommen wir unserer gemeinsamen Verantwortung für die Sicherheit einzustehen, gemeinsam nach.
Hii ni hatua ya pamoja na wajibu wetu wa kulinda usalama wa bara letu, na tunafanya hivi kwa kuchangia rasilimali ili kuwafikia malengo ya kisiasa, kiuchumi, mbali na kuwa na usawa katika mifumo ya teknolojia, na hivyo kuziba mwanya uliopo katika mifumo ya ulinzi wa anga kutoka ardhini.
Und dies tun wir dadurch, dass wir unsere Ressourcen bündeln und so politische, finanzielle und auch technologische Synergieeffekte zu erzielen und so den europäischen Pfeiler im Bereich der Bodengebundenen Luftverteidigung spürbar zu schließen. Wir sparen Kosten mit der Beschaffung.
Mkuu wa masuala ya nchi za kigeni wa muungano wa Ulaya Josep Borrell ameonya utawala wa Moscow kuwa wanajeshi wake wataangamizwa na wanajeshi wa mataifa ya magharibi ikiwa Rais Putin ataidhinisha utumizi wa silaha za nyuklia dhidi ya Ukraine.
Na msikilizaji, ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kasoro robo.